Kamwanaume ni kamwanaume, mpaka nikasema wa na haka ni kamwanaume. Nikisukuma hako kashosho kengine kasichana kagwaga ũguo ta irenge. Lakini haka kwa sababu mwanaume kuna kitu inakuanga ndani ya kujiamini. Naonanga kametoa hivi, kanatoa hivi, kainainagio. Na gutiri award turaheo. But he wants to prove I'm a man. Kwa sababu ako na muscle. No matter how weak it is, it doesn't matter how weak your muscles are. I pray that the Lord may anoint you. Hey, may Jehovah anoint your muscles to be strong enough to overcome and resist evil in Jesus' mighty name. A spiritual muscle is a symbolic phrase used in a Christian teaching. It means the inner strength you build through spiritual practices that helps you stand in faith, overcome challenges, and grow closer to God. Yale mambo yako nyakati hizi ni ya kutuondoa kwa Mungu. Wangapi wanakubaliana na mimi? Wangapi wanakubaliana na mimi? Maana mambo mengi unasikia kutoka Monday, na mkiambiwa mkuje Wednesday hapa, mnafikiri hata pastor ni kazi hana. Ndole kundu ũngĩthiĩ Wednesday we kwethere. Ni ule? Ni Wednesday ulishindwa mahali pa kwenda? Na Monday ukakosa usingizi, haukuangi na usingizi Monday kwa sababu ya kupumzika the whole day. I can make you busy. Anatusaidia ku build our muscles. We come here for an overnight in that very funny day to build our muscles. We come here for 5 hours of prayer. 2026 jipange. Useme hata kama nitamiss within 3 months, sitamiss kila Wednesday. I'll be having a time so that I build my spiritual muscle. Yale mambo unasikia Monday to Sunday ni mengi sana ya kukutoa uweza wa spiritual muscle ya kusimama. I have heard believers, born again ladies and gentlemen, wakisema na agaciro wa okra ndiaragia ma. Na megũkũ ndũkamethe nja wa Kimbo, megũkũ kanitha ĩno. Wako hapa wanasema Shiro ako na point. Ahunjia nĩ mathũkire, Shiro ako na point. Kanitha gũtirĩ Ngai. Si wahubiri kule nje, wako hapa mũndorete ũũ na wĩ ũmwe wao. Tiga rĩu nĩ gwĩtua mwĩtuĩte mbere ya pastor. Lakini kuna believers ambao wanakubaliana na hiyo. Why? I cannot blame them. It is because they had been weakened in their spiritual muscles. Because the wave of Antichrist is rising higher and higher every time. Glory be to the name of the Lord. But we must remain strong. And what will make us strong? It is the spiritual muscle. Praise be to the name of the Lord. Just like physical muscles grow when you exercise, spiritual muscles grow when you practice spiritual disciplines such as prayer, reading the word, worship, obedience, perseverance during trials. Now, let us look onto it. Spiritual muscles, what does it refer to? Spiritual muscles refer to faith that had been tested and strengthened. When we talk about the spiritual muscle, we talk about that faith that had been tried, that had been tested. I don't know whether I'm talking to people here who had been committed from January. You had been a faithful tither. You had been a faithful giver, a faithful supporter. Even now you have carried a bahasha. You want to bless the servant of God. Yet, there are so many things that has not happened in your life. Kapokirie ngiteo. Nyamazisha hiyo kitu. I want to talk to these people. Now listen. I'm talking to people. When you look back onto your life, you had been faithful from January. You have attended several prayers. You had been in this funny kesha. I call it a funny kesha. A funny kesha of Monday. You had been in 5 marathon prayers. You had been a faithful tither. You had been giving. Every announcement you follow, you do it accordingly. You try. Hata kama haujafika pale, you try. You are always there. Na hata leo uko hapa. Haujui Christmas yako itakuwa aje, budget ya Christmas yako haijatoshea, but you are here coming with an envelope to bless this great man of God. Yet, you have so many vacuums in your life. Hello? Hello? This is not for everyone. When we talk about Spiritual muscle, they are built and grounded on challenges. Am I talking? Built and grounded on challenges. Ili wakati mtu atakuona ukisifu Mungu, utakuwa hausifu Mungu maana umeshiba, unasifu Mungu maana anafaa kusifiwa. Am I talking? Am I talking? Kuna wazazi hapa, labda ulitaka kupeleka mtoto wako university, pesa ikakosekana, ama college, ama kuna kile kitu ulikuwa unataka kumtendea, hata kama haujamfanyia, it does not make you lesser parent. Aha. Aha. You feel you deserve to be honored. You still deserve to be honored hata kama haujatimizia huyo mtoto. Glory be to the name of the Lord. Now, if you feel you had been pushed somewhere, umesukumwa mahali, umeamini Mungu, umetoa seed ya kuamini, umeomba na kufunga, lakini kuna mambo hayajafunguka, sio kusema umesahaulika. The heavenly is building your muscle. I say the heavenly is building your muscle. Haikuwangi rahisi. Aha. Aha. Praise the Lord. Praise the Lord. Hata wale watu wanatrainiwa, the boxers, haikuwangi rahisi. They sweat. Hata huyo mtu unaona ni marathona, haikuwangi rahisi. Ili aingie katika kongamano lile, ni lazima awe amejinyima, ni lazima awe amejikataa. Ninaongea kwa mzee, ninaongea kwa mama, ninaongea kwa kijana, usivunjike moyo. The heaven is still working behind the scene, behind the tent. The heaven is working for you. Ni misuli yako. Nasema ni misuli yako. Have you realized these marathoners are not attractive? Huh? Let me not talk much about the men in marathon, because men, even and marathoners, they are not so good bodied. Can I talk? Sindio? Sindio? Sasa hata awe marathona, awe nani marathona, wanaume mko sawa. But imagine those ladies who does marathon. Sindio? Wale ambao wanakimbia, wako na hips. Wako na hips na ndizo zinavutanga wanaume, wako na hips. Sasa hao hawaolewangi kwa sababu ya hips, pastor. Mahikagĩrio mbia. They are money hipped, not body hipped. They are rĩu niĩ ngĩaga hips na njage mbia nĩ ũgwati. So you have, for them, they don't care losing the meat all over. Na ndio tu wanawake ndio tu tunavaanga fani tukikimbia. No mekĩraga thuruarĩ cia thĩinĩ kana nĩkĩ mekĩraga? Ama ni mimi nakuaga na shida ya umwili? Ukiangalia hawa watu wanakimbia, wanawake si ndio wanavaanga fani? Sijui nani aliwaambia wavae underwear ati ndio panty ati wao tu, lakini wanaume unaona wako na haka ka skin na hiyo kitu na wanavaa na wako sawa, lakini sisi hatuwezi kimbia tukiwa na hizo. Thino nginya tuikare nui because na hawajali. No matter what you see, the hipless, the shapeless, but they have money. Am I talking? Am I talking? Because they have to wear the meat for them to get to reach to their destiny of marathon. Watajenga, angalia huyu anaitagwa Kipyegoni, and tunamuitaga nani? Faith. Faith hakana nyama, hakana aje, kako hivyo, but she's a hero. She's a heroine. Hallelujah. You love her whether you like it or not. You don't love the hips. You don't love the shape. You love the greatness. Glory be to the name of the Lord. I say hallelujah. And the whole world is celebrating her. Kwa hivyo kuna vitu zingine you have to let go. And in the training kuna watu mwaka huu umetrainiwa imani. Kuna wakati mbingu ina withdraw kila kitu, that the only option you have is faith, whether you like it or not. The only thing you can eat is faith. Because even if you try to do the calculation, it is not adding up. Paka unafika mahali ukasema, ohorera ugo na Ngai. Paka unakuwa mtunzi wa nyimbo unasema Mwathani wakwa ndakira ũguo. Ukisikia mtu akiimba huo wimbo, haikujangi kwa sababu ya kushiba. Ni kwa sababu umejaribu kukopa, hakukopeki. Umejaribu kusave hapa, hakuseviki. Ni kama.
Because you applied for the course. The course brought itself. Because most of us, courses za Mungu hatuwezi apply. Hakuna kitu ngumu kama kutumainia Mungu. Can I preach here? Pastor, nikubalie na ndukanyingate kigongona-inĩ. Hakuna kitu difficult kama kutrust Mungu. Kama kutrust Mungu. Allow me to preach this. Baba, you know I love you. Ukiniahidi kitu, it is somehow better kuliko Mungu. Kwa sababu moja, huyu Mungu haonekani kwa hii macho. Unajua huyu akiniahidi, na ninajua mahali ako na soko, ninaweza jipitishia hapo nikasema wewe mwega. Sio kwa sababu nina miss, lakini nataka tu ku star out kwi kindu chairman uranjĩrĩire ngakwĩgeithithagia wĩ mwega chairman. Nikukumbushe kuna kitu ulisema. Hebu imagine Mungu akae mahali. Si kuna Mungu tulienda kutafuta Nyaliondo. Kulikuwa kunaitwa Olioliondo. Kulikuwa kunaitwa aje? Sisi tulienda huko kutafuta Mungu wa uponyaji. Hebu jaribu ujifanye Mungu, ujifungie mahali. Useme mimi Bwana niko hapa Kimbo Matangi na nitakuwa naonekana saa 11 asubuhi. You tell me how many people will come. Tuseme wacha tuende, hata kama si Mungu inaweza kuwa ni yeye. Wacha tuende, kwa sababu siku hizi mambo ni mazito. Trusting in God is not easy. Who told you it is easy? There are people who are saying fasting is not easy. Who said it is easy? And it will never get easy. Yule alikudanganya kutumainia Mungu ni rahisi, alikudanganya. Sio rahisi. Huyu Mungu humuoni. Baba, ni kama kwenda kudunga ng'ombe huoni sindano na umebeba dawa. Sidoka kidesa wa ng'ombe. Utadunga aje ng'ombe huoni? Ai, pigieni hawa watu wa Mungu makofi. These people had been preaching to you about God. Hata wao hawajamuguza. Tutikaga iguru ithuĩ. No nginya tikuona iguru kuingira na tuikare. Ndiratigire kuga kuona iguru tondu no ũrĩone o. Unajua hata Musa aliona Canaan. Hakuingia. Nataka kuingia. Praise the Lord. Imagine you preach na msoka mutira tutire wira, tuko kazi. Na hii kazi ni ngumu sana by the way, kuabiliria watu Mungu wewe mwenyewe hujagusa. Yes. Na ukite ha kwirirwo Ngai ucio. Na udagitari waku othe. Imagine the whole daktari wa ng'ombe. Imagine ng'ombe, na vile tunajuaga ile kitu mjinga ni ng'ombe. Na huyu ameweza kuelewa huo ujinga. Athomithĩtio ni ũyũ. We nawe wamũthomithirie ng'ombe horo wa ng'ombe, ng'ombe ngĩigua. Na imagine na hawa huyu mwalimu na daktari maikarĩte haha, wewe wa Ngai wewe mwĩte na nginya gĩthomo kĩa mũndũ ũyũ njũria. Mũcoke muga tũtirĩ wĩra, twĩ wĩra. Kanitha nĩ biacara ya Ngai. Afadhali daktari uniajiri kuliko kuajiriwa na Mungu. Asha, wewe kwanza nishike. Nduguthi kwa ngoma. Wewe kwanza nishike. Wacha kuogopa Mungu sana hivyo. Mungu ni mzuri. Lakini nasema baba mchungaji, si afadhali kuajiriwa na daktari? Maana utamwangalia hivi mwisho wa mwezi. Mũhunjia njĩra kũrĩa ũkũragĩra Ngai maitho. Akũrĩhe. Kaba nyandĩkĩtwo nĩ ndagĩtarĩ mani. Tondũ ndagĩtarĩ ndĩrĩko na niĩ no ngũtware gwa cibũ. Njĩrai Ngai tũkũmwethera cibũ ũrĩkũ? Njetherai Ngai cibũ ũrĩa atwaragĩrwo. Tondũ niĩ he maũndũ Ngai anjĩrĩirie atarĩ ahingia. Na anjĩra njeterere. Nikiwa ninakudai, kuna vile unaweza goja mpaka unipeleke mbele, huo mgojo ufukuzwe. Sio mkojo, mgojo. Ushikake Kiswahili. Huko kugojea, watu wakienda kupelekana mbele wanasemanga nimegojea.
Ya pili, hata mimi nimevumilia. Ndamurehe gũkũ. Umenyere wika nake. Ade. Sasa hiyo ni mzuri kwa sababu mtu unaweza peleka mbele. Mungu anapeleka wapi? Ni uria mwihorerithĩtie atĩ mũtikanyitwo nĩ kĩrumi, mũtingĩnyitwo. Hapa hakuna laana. Ninataka tukibuild hii muscle. Ni muscle ya kusema kuwe kuzuri, kuwe kubaya. He deserves our honor. He deserves our worship. Even when it is raining or not raining, I will serve him. Praise be to the name of the Lord. I am God carrier. Nani anasema kanisa hakuna Mungu? You are God carrier. Na unaona believers akisema, gotire Ngai, we ni we ngoma. Kanitha ũraga Ngai tondu we nĩ warehire Saitani. Lakini kanisa ni mimi na wewe. Na mimi nimebeba. When you carry God, you carry everything. We come to the house of God and we experience God because you carry God. I carry God and the presence of God is here. You need the spiritual muscle to stand and say no to any kind of evil wave. Bila kuogopa. Nasema bila kuogopa. Hata kama wale wanaongea hivyo wana pesa, mimi nitasema kuna Mungu hata nikiwa na madeni. Maana ni Mungu. Na hata kuwa Mungu akinilipia deni, hata wakati hajanilipia, he will still remain God. Glory be to the name of the Lord. I say hallelujah. Maana uhai ni wa kipekee kuliko mali. Kuna wengi wamekufa na wameacha mali, wameacha majina makubwa, na hakuna mtu anaweza zuia kifo. The beginner and the end of my life is Jehovah. I will honor him forever. I say I will honor him forever. Glory be to the name of the Lord. Na usitafute miungu ya mababu zetu. Mababu zetu walikufa maana hawakuwa miungu. Lakini Mungu hakufa. Mungu angali anaishi. Kwa hivyo sitatafuta Mungu wao. Ninatafuta Mungu wa Biblia. Mungu wa Biblia sio Mungu wa wazungu. Ni Mungu wa ufunuo. That is why every time we read this word, it is new every morning. It is full of revelation. This is not a novel. This is not a dictionary. Sasa huyu ni mwalimu. Uliletwa hapo na Mungu. Nihubiri na wewe. Umeshawahi soma vitabu nyingi. Have you noted the difference between the Bible and other books? Because the other books, they have the end of the story. But the Bible has no. You read the word today, you get a new revelation. You read the same word, you get another revelation. The word of God is new every morning. I say the word of God is new every morning. When you know who God is and you believe in him, then you will build the spiritual muscle. Praise the Lord. I say hallelujah. Wacha kujua kanisa lenu. Sasa nani hajui CFF Christian? Christian Foundation Fellowship. Sasa ni nini kubwa una study hapo? Ni nini kubwa una study hapo? Na ikikusumbua unasema dewa CFF. Mtu akatafuta utafsiri. But what you are supposed to deal and dig deeper, it is the word of God. The Bible says in the book of John chapter number 1, verses number 1, in the beginning there was a word, and the word was with God, and the word was God. You can never exhaust God. Na wakati unafika mahali haumuelewi, maana Mungu sio wa kueleweka, unanyamaza. Na una join wimbo, unasema Mungu wangu, nimenyamaza hivyo. I'm a human being, I am limited. Ni nini kimefanya hii shida yangu haijaondoka kutoka Januari? Jehovah, you know. You know why. Am I talking here? You know why. Glory be to the name of the Lord. You know why. You know it. Remember, God spoke to Ezekiel, and he talked about the dry bones. And he asked the prophet Ezekiel, can these bones live again? What did he say? Come on. What did he say? Wacha kushinda ukitafuta jibu ya kila kitu. Ati ndio mtoshane na Mungu uonekane wewe ni mtumishi wa Mungu. Mimi kuna watu wengi wanakujanga kwangu, wanasema, oh, Apostle, I had this dream and I saw this and this and I saw this and this.
I have come, tell me what is it? Namwambia, sorry, I also don't know. Dothi, niende nie kai. Ati ni shida nikiongea uongo, ati ndio ujue ati apostle anajuaga kila kitu. Am I God? I am not God. Na ni wengi mchungaji nimwambia sijui. Anamaliza kunipia story, namwambia onanie ndio. But we can pray about it. Na Mungu asipojibu sawa. He is still God. Ezekiel said, Lord, you know. Come on. Come on. Did you know why he got the grace to speak to the dry bones? He got it because he took it back to God. Now, it was not Ezekiel speaking. It was his time round God speaking. And God said, now speak to the dry bones. People of God, you need to build the stamina. You need to build. As we end the year, may you end strong. Here? I say, may you end strong. If your faith had been tested and strengthened and tried, you must understand this. You are building the muscle. The heaven is building you the muscle. Because what is ahead of you is great, and it will take a strong woman, a strong man, a strong young person to carry it. Let me finish up by saying this. Carrying the glory of God is too heavy. Am I talking? Am I talking? Let me teach you this. Carrying the glory of God and carrying the blessings of God, it is very difficult. We, hiki kinaingia. Hiki kihubirio kinaingia. Hakuna kitu kizito. Hakuna kitu kizito kama kuishi vizuri katika baraka za Mungu. Watu wengi ni wanyenyekevu kwa sababu hawana kitu pasa. Watu wengi wametulia hapa kanisani, sio kupenda Mungu, wanatulia kanisani wakiogopa. Wakiogopa njaa. Hakuna maisha mazito kama maisha ya baraka za Mungu. Inahitaji neema. Inahitaji the muscle. Glory be to the name of the Lord. Tumeona watu wengi wamebarikiwa, wanaanza kulewa. Hawakuwa wanajua bei ya pombe. Pesa inakuwa nyingi, wanaanza kujua utamu wa pombe. Not because of anything. They couldn't drink because they didn't have money. Now because they have an overflow of money, wanashindwa itaenda wapi. Kubaki ukiwa umebarikiwa kama Job na ungali unampenda Mungu kwa thabiti, inahitaji a spiritual muscle. Am I talking? Siongei dhambi hapa. Siongei umasikini. Kubeba utukufu wa Mungu. Apostle Margaret ainuliwe. Akikuta wagonjwa anawaponya. Akikuta wafu anafufua. Ingĩkĩriũkia rĩa tatũ rũciũ ngue. Niĩ mũriũkania. Carrying the glory of God is not easy. Kuna watu mnaandaliwa hapa kwa sababu Mungu atawabariki muwe milionea. Lakini anataka muwe milionea na mubaki wanyenyekevu katika uwepo wake. Lazima awajenge maso. Nasema lazima awajenge maso. Wengine mnapitishiwa kanjia very, very, very tricky. Unashindwa, kwani nilifanya nini? Kwani Mungu hapokeangi dhabihu zangu? Hapana. Mungu anakujenga ili hata wakati chochote kitaachiliwa kwake kama baraka kwako, hakitakuondoa katika uwepo wa Bwana. Ati ukibarikiwa hapa hautaweza kupaki Prado hapa na Mercedes, itapata fumbi. Unaenda kule kwenda Kapro. Am I talking? Utakuwa unatoka very big mansionette, but you still come. My sister, I have seen you worshiping. You'll be wearing 100,000 nguo, very expensive, but you still bow down and worship. Hautakuwa unangoja katoto kasali siku akipita unafanya na ulikuwa una worship. God is taking us somewhere. God is preparing us for greatness, but he is building our spiritual muscle. I say he is building our spiritual muscle. Inua mkono wako, sema, oh God, help me grow my spiritual muscle in Jesus' mighty name. Let me read these scriptures I finish so that you say I preached.
Kawaida. Siku hizi anapungukiwa na ufunuo. Hata nilinote, ulinote hata hakuwa na nini, na ile kitu anakuanga nayo. Hata hakukuwa na ule ufunuo na power. Anaonekana amejichanganya. Mimi niko sober. Let me read for you. Angalia mwenzako mwambie, ngojea. Ngojea scripture. Ephesians 6:10. What does the Bible say? The Bible says this. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Am I talking? Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. This is what we need. This is what we need. We need that divine strength. Those divine muscles built by heavenlies. Praise the Lord. Built by heavenlies. In the book of James, chapter number 1, verse 3, the Bible says, the testing of faith, it produces perseverance. This is building the faith muscle. And each and every one of us, we need it. Why do we need the spiritual muscle? Number one, to overcome trials. I'm finishing. Number one, to overcome trials. In James 1:3, where I have read, faith is tested so it can grow stronger. Wewe ambao umepitia mwaka huu na miaka mingine, usifikiri mbingu imekusahau. The heaven was building the faith muscle in your life. Number two, why do we need spiritual muscle? To resist temptations. A weak believer easily fails. A strong believer stands. You need the muscle to make you stand the wind, stand the challenge, stand the trial. And so, when the temptations come, you'll be able to resist them. A good example is Joseph. Joseph, because of having the muscle, he decided he better run naked than being clothed and defile himself. Am I talking to someone? You can be naked. Useme, I will not compromise. Afadhali nikose food, but I will not compromise. You may look naked, but for God. Hallelujah. Praise the Lord. Number three, to serve God effectively. We need the spiritual muscle to serve God effectively. Strong spiritual muscle, that is strong ministry impact. Imagine the challenges. That is why I'm happy that you have come to encourage this man of God. Do you know what you have done today? You are building his muscle. Ama ni aje? Ukiona ukifuatwa hivi, tukikuigiza hapa, hiyo sio ibada ya kawaida. These are people with common sense. 5 common sense. Na wengine wako na 6 sense na 7 sense. Kama daktari na mwalimu. Lakini walikuja na wangali wanavumilia. You are building this man's muscle. Am I talking? For effective ministry. As you arise again 2026, you'll be strong enough because you have a team that is cheering you up. You have a team that is encouraging you. I have had a young girl here giving a poem kind of. And she was like, kukiwa na jua na wakati wa shida, umetushikilia, umetutia moyo. Bwana Yesu asifiwe. You are building this man's spiritual muscle. Ili asikie motivated, asikie encouraged. Akiona daktari na mwalimu wamekaa hapa, na msiseme ati atambũririo ndagĩtarĩ, nĩamenya daktari nĩahikanĩtie, tiga ngoma. Ninapeana tu mfano wa rahisi. Unajua kuna watu wamejawa na mashaitani siku hizi. Unaongea ka kitu kadogo. Reverend Lydia alisema kama uko na deni enda toa fungu. Mukirie kumucuria. Ati Mungu ni wa kuitisha, Ngai nĩ gwĩtia tagia. Can I remind you someone? Nikuambie kopati na wa Reverend Lydia aliitwa Elisha. Ali Elisha. Oigire kamũgate gakarugwo. Ambe aheo. Me kĩrathi kĩmwe na Reverend Lydia. Koguo kũrĩa watwarire Elisha rĩ, twara Lydia kuo. Na tuache vituko. Kukosa spiritual muscle ndio inaleta hii shida. Ati Mungu anajua niko na deni, halafu that is how it goes. I say that is how it goes. That is the truth you have to digest. Na sio watu wote wanatoanga 10% ni wanao imani.
Nitanunua katamu kwa wale watoto niliacha. Moka marorete kibeti. Na ninatoanga, I don't divide. Wako wawili kwa nyumba, ninawawekea hapo wanashare. Wakimaliza kushare jekago. After they share what I have bought to them. Baba, weka hapa. No, karora mugaire. Na mimi ndiye nimebeba hapa nikiwa na akili zangu timamu na no ingereire. Lakini nawapelekea. Lakini najuanga mioyo yao na vile wanashare back. Knowing very well the tamus they give me, I will not eat. I will return to them, but I want to weigh their hearts. When God is asking for 10%, God is not weighing anything. God is not in need of money. He is the owner of it. But God is testing your heart. Ati Mungu anaona nina deni, halafu ananiitisha deni. Sasa unaitishwa na Mungu deni ukamlipie. It is an act of faith. Na hiyo hatuta change. It is biblical and it will remain like that. But I know it can work. I say I know it can work. I have given in my life and I have seen God give back. Not because he doesn't have, he has it. But it is an act of faith. The highest order of faith. Whether the devil likes it or not, it is the naked truth. And you preach it. Praise the Lord. I say hallelujah. Whether it is making sense or not, the faith things does not make sense to an ordinary man. It does not. Imagine Elisha, na ni wakati wa njaa, haendi kwa matajiri, anakuja kwa huyu mama wa Zarephath. Anakuta mama mzee, anaokota na ni mjane, mzee mjane, anaokota tukuni. Anamwambia ninataka kwanza unipee kitu ya kukula. Anasema mimi hata sina kitu, mtu wa Mungu. Ni mtu wa Mungu alifaa kupeleka ama ni kuitisha? Akamwambia nataka naokota tukuni nikapika kachapati kamkate kamoja tukule tukufe. Koguo na matingiahonire. Imagine badala ya wahurumie. Ni uria Ngai etha. Anamwambia kabla upee huyo mtoto, kabla mkufe, enda upike ulete. Ulete nikule. Sio ni Reverend Lydia? Eh? Ati ukiwa na deni na unashindwa kulipa, uende ukope deni nyingine ulete kanisani. Thiĩ mukagũrũke, but this is the truth. Hata Elisha hapo alitumia common sense? Hapana. Alisema enda kabla no kwa mara kwa now before, because me I'm not dying. Before ukufe. Na unajua huyu anaitisha hata yeye ako na njaa kwa sababu kulikuwa wakati wa njaa. Koguo nake alipasa muhutu. Akoiga atiriri, pastor ni muhutu, ndaringite kiama gia kwihunia. Arehunia na cia mwana. Anasema enda upike alafu ulete. It was the highest level of faith to this woman. Because without faith you cannot please God. This is a true gospel. Niwekeni kwa mitandao na ni rũciũ ni trend ona ndiĩ nda trend road. But this is it. This is the truth. You like it or not, but it is the truth. For God so loved the world that he gave his only beloved son. Kwani Mungu hakuwa na nguvu ya kusema watu wote wawe redeemed, but he followed the principle. In the kingdom there is principle. I say in the kingdom there is principle. In short, Reverend Lydia shared out the principle. It is upon you to take it. And remember, when you don't take the principle of how the sum is being done, you cannot be able to solve the problem. Glory be to the name of the Lord. It is the truth. I'm speaking as an apostle to the church to rectify the error that is in the waves. Build your spiritual stamina because you need to overcome every challenge. You need to overcome the heresies. Praise the Lord. I say hallelujah. Inua mkono wako, sema, oh God, help me to withstand the evil waves in Jesus' name. The last one, to endure to the end. Life brings pressure. Only the spiritual strong endures. Because there's so much that is happening. Being built our faith. It is the end of a thing that is good than the beginning. Mungu anataka tushinde. Vile tulimkubali, tutembee kwa hii process na kwa hii safari hadi mwisho. Kila mmoja wetu asikose mbingu, asikose ufalme wa mbingu katika jina la Yesu. Simama. Igoro rĩa maũndũ mothe we ĩkaga.
Ania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩihũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ
Igoro.
igũrũ rĩa mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩihũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ.
Inua mikono yako juu, mwambie Bwana ninakuhitaji. Eni. Baba, tunainua mikono yetu tukikiri ya kwamba hatuna mwingine ila wewe. Mtakatifu wa amani, ninaomba ukatupe misuli ya kiroho itakayotusaidia kusimama kama wazee, kusimama kama wamama, kusimama kama vijana, watoto, kusimama kama kanisa, kusimama kama jamii, kusimama katika imani, katika maombi, katika utumishi, katika jina la Yesu. Hatuwezi pasipo nguvu hizi za kiungu zisipotushukia. Baba, gharika ni kali, mawimbi ni mazito na makali ya nyakati za mwisho. Mfalme wa amani, tunakuhitaji, tusaidie tusimame imara. Nimehimizika kunena na kanisa lako kila mahali ninapoenda, ili watu wako waweze kusimama. Saidia huyo mzee, saidia huyo mama, saidia huyo kijana, hao watoto. Wacha tukasimame kwenye ukweli wa neno lako, na hatutaibika wala hatutasononeka. Wabariki wote. Tunapomaliza mwaka Baba, tutie nguvu, tupe neema. Wacha tumalize kwa ushindi, tumalize kwa baraka. Mambo imekuwa mengi, vita imekuwa kali, lakini Baba, wacha tukawe na mwisho mzuri kuliko mwanzo, katika jina la Yesu. Bariki jamii tutakapokuwa tunakusanyika pamoja, wengine watasafiri, wengine watakusanyikia huku, lakini Baba, ninaomba uwepo wako ukatembee na watu wako, ukawe pamoja nasi Jehova, ukatutie nguvu kwenye misuli ya imani, kwenye misuli ya neno, kwenye misuli ya maombi, na ili Baba tukasimame kindete na tukasimame kwa ukweli wako na ukweli wa neno lako. Asante kwa sababu ya uaminifu wako. Wote ambao wamevunjika moyo, wote ambao wamelegea mioyo yao, watie nguvu na uishe nafsi zao, na ili tukamalize kwa imani ya kwamba wewe ndiye mwanzo na tena mwisho, na utatusaidia hadi mwisho. Asante kwa sababu umetenda na umesikia. Na ni kwa jina safi la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu tumeomba, tumeamini na pia tumeshukuru. Na kila mmoja wetu aseme, na kila mmoja wetu aseme,